Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Eh bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi KMKM kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 sasa hivi wanakwambia wanalitaka kombe la 28 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ukiweza kushuhudia sasa hivi Yanga kweli wako moto na kweli wanaonesha nia ya wazi kwamba kombe hili wanalitaka. Unafahamu kwamba Yanga hawajapoteza mchezo hata mmoja mpaka hivi sasa, ijapokuwa wanasale lakini hawajapoteza mchezo kwa maana ya kufungwa, na wapo kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa jumla ya alama 43 wakiwa kinara, wakiweza kumshinda mchezo mmoja. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi ambaye iko nafasi ya pili akiwa na alama zake 37. Kwa hiyo ni tofauti kama ya alama 11 hivi ambazo anazidiwa Wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu pia ubora wa kikosi cha klabu ya Yanga sasa hivi, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, anayeingia ni chuma, anayetoka ni chuma kweli kweli. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezaji wa Kiganda, hapa nazungumzia Dr. KHALID Aucho, fundi wa mpira. Unafahamu amekuwa na ubora wake mzuri kweli kweli toka alipoweza kujiunga na kikosi cha klabu ya Yanga, amekuwa yuko fire kweli kweli. Mambo anayoonyesha uwanjani amekuwa akidhihirisha kweli usajili wake ulikuwa na maana pale ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa mambo unaambiwa kwamba ameweza kubadilika kuelekea kwenye zile mbio za ubingwa. Mambo yameweza kubadilika kwa sababu unaambiwa hivi katikati ukuweza kushuhudia kwenye mechi kadhaa kumuona Dr. KHALID Aucho. Inadaiwa kwamba KHALID Aucho alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wana majeraha kwenye wale majeruhi ambao walikuwa unaambiwa kwamba Yanga sasa hivi wana majeruhi wengi. Unaambiwa sasa hivi kwa sababu timu nyingi ambazo ziko za Afrika na duniani sasa hivi wanashiriki mashindano kama kalenda za FIFA, mechi za kirafiki. Unaambiwa Dr. KHALID Aucho ameweza kuonekana kule nyumbani kwao UG, hapo nazungumzia Uganda, akiwa kwenye mazoezi kwenye kambi ya timu ya taifa ya Uganda jioni ya leo. Unaambiwa kwamba cha ajabu huku Tanzania unaambiwa kwamba wanapewa taarifa kwamba ni majeruhi. Kwa hiyo inaonekana kama vile kuna shida. Sasa unaambiwa shida yenyewe iko hivi, unaambiwa kwamba Dr. KHALID Aucho inadaiwa kwamba kwa mujibu wa taarifa ambazo zinasemekana eti kwamba anawadai viongozi wa klabu ya Yanga sehemu ya mishahara yake ambayo alipaswa kuweza kulipa kama ni malimbikizo hivi ya madeni ambayo amekuwa akiweza kuwadai klabu ya Yanga. Kwa hiyo ndio maana inamfanya sasa hivi aweze kugoma, na unaambiwa kwamba huenda KHALID Aucho akaweza kutimka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kwa sababu ya hiki ambacho kinadaiwa kwamba sasa hivi kinaendelea. Lakini unaambiwa Engineer Hersi na mwenyewe akaona sio shida, akaamua kuweza kufunguka. Hapa nazungumzia makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga na ni miongoni mwa watu nadhani ambao wanahusika sana na mambo ya usajili, hata wakina Aucho pia waliweza kupita mikononi mwake. Unaambiwa anasema kwamba haya mambo Ya kudai na kudaiwa, eti mchezaji kugomea kucheza mechi kwa sababu anadaiwa au kuna malipo yake yapo pending. Yanga ilishavuka huko muda mrefu sana. Unaona, ni kweli timu ilishapitia wakati mgumu kifedha, lakini huko tulishavuka. Ukweli kwamba Saido Ntibazonkiza na KHALID Aucho walikuwa na maumivu na tutawaona muda si mrefu uwanjani. Unaona, hii ni kauli ya Engineer Hersi baada ya kuweza kusikia hizo taarifa, lakini tusubiri mwenyewe Dr. KHALID Aucho labda naye ataweza kufunguka kuendelea na hili sakata ambalo ataweza kulizima mwenyewe. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.